Unajua safari hii 2024 ananiambia ni amebadilika.
Mambo hayo.
Zamani alikuwa hatusalimii, sasa hivi anatusalimia mwenyekiti. Sasa hivi anatujulia hali. Unakutana naye kwanza, swali la kwanza, vipi hali yako? Emi, umekula? Yaani mtu unaona anakuuliza.
Mm. Mm. Sijala.
Akwambia, anasema ukimwambia ajala kuna mambo mawili, anakukaribisha nyumbani au anasema unaweza ukaenda basi kununua chochote ili alhamdulillah upate chochote tumboni.
Mm. Uh-huh. Ah.
Usio unakaa na njaa, kuna vidonda vya tumbo. Yaani mwenyekiti sasa hivi anashauri, amechangamka, anajali watu.
Kachangamka. Ah. Maisha hayo ndugu yangu. Mm.
Kipindi hiki tutaona mengi.
Kaona ya nini mie? Eh? Kwa nini nipoe kama zamani? Kwa nini niwe na majibu mabaya kama ya nyuma? Muda unaenda na siku zinakaribia, siku zile zenyewe za watu kujificha zaidi, tunasema hivyo.
Sawa, anasema Malecha una viporo, usisahau kutusomea. Hivi hatukumaliza maswali haya?
Mm.
Viporo.
Kwa sababu
Anyway, tuanze tu vitaviona viporo si kama vipi.
Mama Malecha umefurahi.
Kuna mtu kanikumbusha. Mimi nilijua tumemaliza. Anasema Malecha ana viporo.
Malecha kafurahi la mwenyekiti limemshtua.
Yaani ni vyema ndugu zangu watangazaji, nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo umeanza Mikidadi kuelezea au kuambia wasikilizaji hasa huyu mwenyekiti kwa nini kabadilika. Kwanza, taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa kwa kipindi hiki, mazungumzo mengi ni uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja.
Naam.
Na niwaambieni ndugu zangu wananchi, hizi dalili unazoziona, kwanza lazima mjue Watanzania wamezoeshwa kitu kinachoitwa takrima. Na ndio maana neno takrima linatokana na neno kukirimu, yani kumkirimu mtu. Tatizo linapojitokeza ni kwamba mgeni anakirimiwa na mwenyeji, ndio asili ya Waafrika. Sasa shida inapokuja, kwa nini ilibidi ifutwe takrima na kuwa rushwa, ni kwamba mgeni ndiye anamkirimu mwenyeji, kitu ambacho ni contrary na mila na desturi za Kiafrika.
Okay.
Sasa huyu mwenyekiti, na Watanzania muwe makini na hili jambo anayosema Miki hapa. Na Miki kwa kweli ndio maana ulifurahi sana. Sasa hivi watajitokeza watu wanakuja dalili za kusalimia sana, wakati mwingine hata mara 6 kwa siku.
Yeah.
Na hili nimelisema mara nyingi, hasa hata katika ofisi za umma. Ukiona mtumishi ananawa hewa, anasalimia bosi mara 6 kwa siku, ni dalili ya ushawishi. Anataka yeye ndiye aonekane mtiifu wakati afanyi kazi anazopaswa. Kwa hiyo na hili nimekuwa nikilifafanua ili tuelewane. Ukiona mwanafunzi anakwenda zaidi kwa lecturer, hataki kusoma, kutimiza wajibu wake, maana yake anataka kumtega. Nafikiri Emi anajua kutega, nafikiri anajua huko ukisikia watoto wanasema ngoja niende nikamtege.
Vikutega.
Nafikiri siku hizi kuna mpaka nguo hizi za nani za supplementary. Na haya mambo ndio tunayozungumza namna hii. Na mimi huwa napenda kuyadadavua vizuri, kwa sababu ukitaka haki lazima ujue na wajibu wako. Haiwezekani ukataka tu haki tu nadai haki wakati wajibu wako hauna. Sasa hapa wananchi, kwa mfano tunakwenda kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, watu watakaojipitisha hivi kwa kuwapa vitu mbalimbali, vinywaji, ubwabwa, sijui pesa kidogo kidogo, sijui nguo, watakuja wengi sana. Yaani huwa natoa mifano ya kijamii zaidi Miki, kwamba kwa mfano ukiwa na binti yako utaona washenga wengi, utaona watu wengi. Baba shikamoo, uanze kujiuliza. Kila ukipita mtaani utasalimiwa shikamoo, ujue kuna jambo linatafutwa.
Unapewa lifti.
Vijana vijana.
Unapewa lifti tu baba fulani na vijana, ujue wanaangalia kitu nyumbani pale. Sasa hata mambo haya ya uchaguzi, ndio maana unashangaa Miki, mwenyekiti hana lugha zile za zamani.
Yeah.
Sasa hivi mpaka anauliza watu, jamani umekula?
Utapata vidonda vya tumbo.
Jambo ambalo kama kipindi kile uchaguzi umeisha hukumuona. Sasa hivi maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa hivi ni dalili za kuomba kura kwa kupita kwenye njia ambazo ndivyo sivyo. Lakini pia kuna kiporo kama alivyosema mtangazaji.
Kabla hujaenda, kuna mtu ananiambia hapa, anasema Miki, ulichosema ni sawa. Sisi huku kwetu ofisi zinafunguliwa ya mwenyekiti mara nyingi, wakati zamani ilikuwa inafunguliwa kwa mwezi mara moja. Sasa hivi masaa 24 mwenyekiti anasema anafanya kazi usiku na mchana.
Sasa ndizo hizo sasa Miki unavyosema kwamba sasa hivi ni watu wamefika kipindi ambacho Wanajaribu kujirekebisha, lakini mimi ningependa wajirekebishe kwa kutenda haki, na sisi wananchi pia tusidanganywe na kitu cha muda mfupi. Unajua kuna watu wanapata raha siku moja halafu anasahau, anapata mateso muda mrefu. Kwa mfano hizi rushwa za uchaguzi. Rushwa za uchaguzi unapewa 10,000. 10,000 inaisha siku moja, halafu unateseka miaka 5. Sasa mimi huwa najiuliza, Watanzania wote tulioko hapa na wote mnaonisikia, ndugu zangu, tuachane na hii mitego midogo midogo. Kama wewe ni kiongozi mwema, ni vyema ukatimiza wajibu wako kila siku bila kujali kwamba sasa hivi ni kipindi gani, tumemaliza uchaguzi au tunakaribia uchaguzi. Na ndio maana TAKUKURU sasa hivi tunazungumzia zaidi masuala ya rushwa katika uchaguzi. Na wananchi ni waombe tuache tabia ya kusema hiki ni kipindi cha mavuno. Miki, kuna shida hii ambayo inaendelea kwa baadhi ya maeneo kwamba mwananchi unamwambia kwamba kipindi cha uchaguzi watakuja watu wa kuwashawishi mchague mtu hata asiyekuwa na uwezo. Anakwambia bwana, mimi huwezi kuniambia hivi, ni kipindi cha mavuno. Si kama Miki ulishawahi kusikia kwamba hawa wanasiasa bwana, tukisha wachagua hawarudi, kwa hiyo na mimi nataka nivune. Ndugu yangu, sio kwamba unataka uvune, unavunwa. Sio kama unanielewa.
Kipindi ambacho baadhi ya wananchi wanaenda vilabuni wanalewa bure.
Wanalewa bure, vilabu vinanunuliwa. Sio kwamba mnamvuna mgombea, mnajivuna kwa sababu miaka 5 hutamuona, miaka 5 hutapata huduma za msingi. Badala yake utaanza sasa kuilaumu serikali, oh rais huyu, oh TAKUKURU, oh sijui nani. Lakini tukikuuliza wewe, katika uchaguzi ambao ulipata muda mwafaka wa kuwasikiliza wagombea, ulifanya nini? Na ndio maana kuna mtu hapa aliniandikia kiporo ambacho kuna mtu ameniambia, kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Ramadhani anaitwa, aliwahi kusema kwamba wewe katika eneo lao mara nyingi anawaambia kwamba serikali haiulizwi juu ya kitu chochote, haihojiwi.
Hayojiwi.
Sasa unajua haya ndiyo madhara yake. Sasa kwa mfano, ukiwa mtumishi wa umma usitumie ofisi ya umma kwa manufaa binafsi. Sijui kama Miki hapo unanielewa. Kwa mfano neno Ramadhani alivyoniuliza hapa kwamba weo wao, yani mtendaji wa kata anasema usiulize chochote, hata wewe unauliza serikali, unahoji serikali. Si kweli, kwa sababu kwa mujibu wa katiba hakuna mtu ambaye hawezi kuulizwa, na hasa masuala, labda kama anaulizwa masuala ya familia yake, lakini kama unauliza masuala ya ofisi ya umma hakuna jinsi ambavyo unaweza ukasema hutaulizwa. Utaulizwa juu ya mapato na matumizi na lazima uyasome. Utaulizwa juu ya mikutano ya miezi mitatu mitatu ambayo lazima utaulizwa ili uiitishe, iko kisheria. Utaulizwa juu ya fedha za maendeleo zilizoletwa. Kwa hiyo unamuona huyu Ramadhani aliniuliza kwa uchungu sana kwamba hili jambo limekuwa jambo ambalo linaendelea kwenye kata yao. Kwa hiyo unaweza ukaona madhara mengi haya yanatokana na namna tunavyokwenda kuchagua viongozi wetu. Na sisi TAKUKURU tunasema Takrima ilifutwa, ilikuwa mwaka 2005. Takrima ilifutwa baada ya wananchi kupeleka kesi mahakamani kwenye mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam, kwenye kesi ile ambayo ilikuwa inazungumzia kuondoa baadhi ya vifungu. Kwa mfano kifungu cha 198(2) na 198(3 vilivyokuwa vinaweka mianya ya rushwa hasa ya inayohusiana na takrima, kwamba wakati wa kampeni, wakati wa uteuzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo wananchi wote lazima tuwatahadharishe kwamba ukikutwa unakula sijui unakunywa pombe kama mimi ulivyosema, wakati wa uteuzi mgombea kawanunulia, wakati wa kampeni mgombea kawanunulia, wakati wa uchaguzi mgombea kawanunulia, baada ya uchaguzi, kwa mujibu wa sheria mtakuwa wote mmetenda kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni watahadharishe wananchi, msijiingize kwenye masuala ambayo yatawapelekea kuvunja sheria. Lakini pia kuna hapa kuna Recho pia, sikuwa nimejibu swali lake. Recho alisema kuna lecturer anataka anamwambia kwamba anataka kumferisha, yani asifaulu mitihani yake. Anasema nifanyeje ili niweze kumripoti? Mimi nikwambie Recho, njia ambazo zipo, huyo wewe tupe taarifa. Natoa taarifa kwa mfano Kuna hizi namba ambazo Recho huwa nawaambia kila wiki, kila wakati. Namba kwa mfano kama uko Dodoma, fika kwenye ofisi za TAKUKURU ambazo ziko uwanja wa ndege pale, na ofisi moja iko ukumbi wa Kaviram. Lakini pia unaweza ukapiga namba ya kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma ambao ni 0738 150 070, 0738 150 070. Ukituma ujumbe mfupi ukaeleza kwa kutaja huyo ni nani, jina lake na ana cheo kipi na yuko wapi, ni rahisi sisi kuchukua hatua. Nadhani viporo, sijui huyu Amina alizungumzia habari ya TAKUKURU Rafiki Nzuguni. Tumelichukua hilo kama TAKUKURU na tutafika, tutaendesha tena TAKUKURU Rafiki katika eneo la Nzuguni. Asante.
Asante Malesha, muda umekwenda kweli kweli.
Asante sana.
Yes, simu tutapokea. Uko unataka kusemaje?
Niseme kitu hapa, kuna message imesema kwamba michango ya shuleni. Nakumbuka hapa juzi tuliongea swala hilo na waziri mkuu pia alitoa ufafanuzi bungeni akasema michango ya ovyo ovyo ambayo haieleweki hairuhusiwi.
Limekatazwa ya hairuhusiwi.
Ni kweli.
Sasa unaambiwa hapa muhuri wa mtoto wa shule ameandikiwa barua kabisa official, wamepelekewa wazazi kwa ajili ya kutoa muhuri. Kupiga muhuri kwenye sita na kwenye shati. Michango ambayo haieleweki imeshakatazwa.
Sasa nadhani kama unavyosema mtangazaji, uko vizuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa ufafanuzi mzuri, na hata sisi tumeendelea kujitahidi kutoa ufafanuzi. Ndugu zangu viongozi ambao ni wakuu wa shule, tuwaombe sana, hii michango lazima ifate utaratibu ulioko kisheria, kwamba kuna mkutano wa hadhara wa wazazi, mmekubaliana, mnaupitisha, mnapeleka kwa mkurugenzi, muhtasari mnapeleka na kwa mkuu wa wilaya, na kwa, yani ijulikane, iwe na kibali cha viongozi wa mamlaka za mitaa.
Na la pili, pa kuongezea, mwalimu haruhusiwi kuchangisha.
Ndio.
Kuna kamati za shule, mkuu wa wilaya
Ndiyo
Ndio.
ndio inataja ya hao watu wawashirikishe wananchi, sio wewe mwalimu umekaa pale unaandika.
Ujifikiria fikiria tu.
No, hapana. Kuna pasenti yako ya uendeshaji wa shule ambayo serikali inakulipia.
inakupelekea.
Yapanga bajeti zako, fanya mambo yako hivyo, akili iwe kubwa, sio
Ni sahihi. Ni sahihi.
Sio umekaa kaa tu.
unategemea tena huku.
Alafu baadaye unabuni tu michango ambayo inakwenda kuwaumiza
Sumbua wazazi.
Haina maana ya.
wazazi. Asanteni sana.
Asante Malesha. Simu zako, meseji zako I think ni wiki ijayo. Leo kidogo tumebanana kweli kweli.
Basi asanteni sana. Nawashukuru, nawashukuru.
Asante. Asante sana. Duka la michezo I think linafuata. Tunaongea kidogo ama ndo umemnunia?